Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unakutana na wezi au unakutana umeibiwa, wezi, unakutana na wezi, unakutana na wezi au unakutana na umeibiwa hapo wapi? Kwenye kazi yako, nyumbani kwako, biashara yako, kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, unakutana, nimekutana na wezi, nimevamiwa na wezi, au watu wamekuja kwangu wezi, nimekutana wale walikuwa ni wezi kabisa, au wameondoka ghafla, wamekimbia. Mungu anakutazamisha, anakupa taarifa, anakuonya uwe makini, uwe mwangalifu, uwe na kukesha, uwe na kukesha, uwe mwangalifu. Watakujia watu wageni au ni wageni. Wezi unaoona sio wezi au ni wageni, watakayekujia kwako, au mgeni atakayekuja kwako pasi na taarifa na wewe, anakujia ghafla, anakujia ghafla, mtu anayekujia ghafla au watu anayekujia ghafla, au mtu anayeondolewa kwako kwa ghafla, anaondoka kwako kwa ghafla, au watu wanayeondoka kwako kwa ghafla pasi na taarifa na wewe. Mungu, ukiona wezi au mwizi unaoneshwa katika ulimwengu wa kiroho. Nimepata taarifa za wizi, nimeona kama nimefika nyumbani kwangu au nimefika ofisini kwangu, nimeona naibiwa au nimekutana na wezi. Mungu anakujisha kuna ugeni au wageni watakujia pasi na taarifa na wewe ghafla, wanakuja ghafla hapo kwako. Mwizi huyo, mwizi unayemwona ni mgeni au wageni, kama walikuwa wengi ni wageni, kama walikuwa mmoja ni mgeni, anakujia pasi na taarifa ghafla, au kama wageni au ni wezi wameondoka, au unakuta kama vitu vimeibiwa. Watu wanayekujia wageni watakayekujia kwa ghafla pasi na watakayeondoka kwako, kama unaona umeibiwa, watakayeondoka kwako pasi na taarifa, pasi na taarifa, mtu au watu watakayeondoka kwako pasi na taarifa. Mungu anakutazamisha nini? Uwe makini, jiandae. Ukisema katika kitabu cha Marko 13:32 hadi 37, Marko 13:32 hadi 37, Biblia inasemaje? Lakini juu ya siku hiyo hakuna siku ya Mwenyezi Mungu, hakuna aijuaye siku, mtu aijuaye siku itakuwa lini, wala malaika wala mbingu. Lakini juu ya siku au saa hiyo ya kuja mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, hakuna mtu ajuaye hii itakuwa lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana wala Baba, Baba peke yake ndiye ajuaye. Muwe waangalifu na kukesha, maana hamjui wakati huo utafika lini. Itakuwa kama mtu anayeondoka nyumbani kwenda safari, akiwaachia watumishi wake madaraka, kila mmoja kwa kazi yake, akamwambia na mlinzi kesha, na mlinzi wa mlango uwe macho, keshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Ujio wa wageni wanaokujia kwa ghafla au uondokaji wa watu kwa ghafla. Unaona wezi, nimeota ndoto naona wezi. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ili akija ghafla, kujiwa na watu ghafla, wageni ghafla, au kuondoka kwa watu ghafla kwako pasi na taarifa. Ili akija ghafla asije akawakuta mmelala. Ninawaambieni ninyi, nawaambieni nyote, kesheni. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, Mathayo 24 mstari kuanzia ule wa 36 na kuendelea, Biblia inasemaje? Lakini juu ya siku wala saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuwa lini, huo ugeni au huo ujio wa hao wezi uliona wageni wanaikujia kwako pasi na taarifa, au mgeni anayekujia kwako pasi na taarifa, au mgeni anayeondoka kwako, mtu anayeondoka kwako, mgeni anayeondoka kwako pasi na taarifa, au wageni wanaondoka kwako pasi na taarifa kwa ghafla. Lakini juu ya siku wala saa hiyo ya Mwenyezi Mungu ya kuwajia watu duniani hakuna mtu anayejua itakuwa lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana wala ila Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika gharika ile ya Sodoma na katika gharika ile ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Nuhu alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawaangamiza wote, ikawakumba wote. Kujia kwa wageni kwa ghafla, wageni wanakuja kwa ghafla, au unaona kama wezi, au mtu anayekuja kwa ghafla, au mtu anayeondolewa kwako kwa ghafla, au unaona wezi umeibiwa. Noa alipoingia ndani ya safina Hawakujua nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakapokuwa wakati wa mwana wa mtu atakapokuja. Wakati huo watu wawili watakuwa shambani, watu wawili, mmoja atachukuliwa, kuondolewa kwako kwa watu ghafla, au mtu kwa ghafla, mmoja ataachwa, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Na mwingine ataachwa. Kina mama wawili watakuwa wanasaga nafaka ngano, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Basi kesheni. Mungu anakuambia kesho kuna wezi, kwa maana hamjui siku atakayekuja Bwana wenu. Lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi atakapofika, angekesha wala hangeacha nyumba yake ivunjwe. Kwa hiyo ninyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiodhani, atakuja kama mwivi, lakini Yesu sio mwivi, atawajia ghafla. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu atakujulisha apate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anakuambia kesha, kuna jambo la ghafla litakujia ili Mungu apate kukushindia. Kuna jambo la ghafla linakujia, au wezi uliowaona ni wageni wa ghafla, wageni wa ghafla, wageni wa ghafla au wanaikuja kwako wageni wa ghafla au wanaondolewa kwako wageni wa ghafla. Asante kunisikiza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, na wakati mwema. Amen.